Lakini haya uliokuja nao si yakubali. Kweli akasimama na Rasulullah, akamhifadhi Rasulullah asiweze kuudhiwa na mtu yoyote, lakini hakukubali Uislamu mpaka kaiaga dunia, hajakubali Uislamu. Stage ya pili ilikuwa ni aalike wale wa karibu wake. Stage ya tatu akaambiwa Rasulullah, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, tangaza, inuka, uwaite watu, yani tangaza ulichoamrishwa na kaa mbali na washirikina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapanda mlima wa Safa akawaita Makureish. Sasa ana nguvu, kuna mtu ambaye kwamba atamhami Abu Talib, yuko tayari kumhami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asifikiwe na udhia aina yoyote, na Allah ashamwamrisha aite watu wote katika dini. Sasa amepanda katika mlima wa Safa akawaita majina ya makabila ya wale waliokuwa Makureishi waliokuwa pale Makka, wakakusanyika wote, wakaacha biashara. Kuna nini? Muhammad atuita na watu wote wamjua, as-Sadiq al-Amin atuita, lazima kuna jambo. Wale ambao hawakuweza kufika kwa sababu aina yoyote, wakatuma watu waende mbadala. Wakafika pale, Rasulullah akawauliza, muonaje nikiwaambia hapa nyuma yangu, nyuma ya mlima kuna jeshi kubwa linakuja kuvamia Maka, je, mtaniamini? Wakamwambia, ma jarrabna alayka kadhiba, hatujawahi kuona uongo kutoka kwako. Bila shaka ukituambia kuwa kuna jeshi kubwa laja, sisi tutakuamini na tutajitayarisha na tutapambana nao. Akamwambia, basi hakuna jeshi, lakini inni nadhirun lakum, mimi nawaonya nyinyi na adhabu iliyokuwa kali, nawaonya na nawahadharisha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpwekesheni Allah mmoja, hayana sanamu hayasomiungu. Watu wakaanza kunaoneka, yani tumekuja mbio kote. Miongoni mwao Abu Lahab akaona mwanzo ashatuita kama familia yake, akatualika kwenye huu mwaliko ambao kwamba yaitoa, tukamkataa. Imefika mbali sasa. Akamwambia, tabban laka ya Muhammad, uangamie ewe Muhammad, alihadha jamaatana, umetukusanya hapa kwa hili miungu wote hawa tuwaache, tumpate mmoja tu. Akataka kuisafisha yani fikra, hata wale waliokuja wakawa wana fikra kuwa labda kweli anachokizungumza kweli. Akazungumza kwa sauti ili wale ambao kwamba wametaka kumfuata pia waitoe fikra ya kumfuata. Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha sura Tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono ya Abi Lahab na imeangamia mpaka mwisho wa sura. Sasa hawa wametoka, kuna wale ambao wameudhika, kuna wale ambao walichukulia positive maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale viongozi wa Makureishi wakaona ishakuwa tabu hii. Sasa msimu wa hija uko karibu na watu hao washaitwa na washaambiwa, bila shaka hili jambo litafika kila mahali. Tukusanyike na tuzungumze, tutamzuia vipi? Walifika na natija ipi ya kumzuia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Naktafi bihadha alqadar, wallahu a'la wa a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.